Asalamu alaikum wapenzi watazamaji wa UKC TV. Ya, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bado inaendelea. Watu wapo kwenye saumu wanafunga namna hii, umeona, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ya, hapa nipo na ustadhi, nipo na SHEIKH CHUMA ambaye ni shekhe wa msikiti wa External jijini Dar es Salaam, pande za Ubungo, ya ambaye tunazungumza naye mahojiano ya maswali mawili matatu kuhusiana na ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna na jinsi gani kitu ambacho kinafanywa na watu kama sisi bila kuelewa kwamba usahihi wake uko wapi. Imekuwa ni bahati nzuri sana kukutana naye shekhe hapa ili tuweze kumhoji, atueleze ili na wewe upate kuelewa, upate kujifunza mawili matatu. Umeona, UKC TV tuko pamoja. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe,
Vipi shekhe wangu?
vipi hali?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Ya, naona tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 ya kwanza hii ndio tunaimaliza.
Naam. Naam, naam, ni sahihi kweli. Naam, naam, naam. Naam, mashaallah.
Shekhe, mimi nilikuwa naomba kuuliza
Naam.
katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Naam.
ni mama mjamzito
Ndio.
au mama ambaye ni mjamzito au mama ambaye ameshajifungua siku chache, ana mtoto mchanga,
Ndio. Ndio.
mwezi wa Ramadhani umemkuta akiwa labda mjamzito au akiwa na mtoto mchanga, na hali yake kama jinsi unavyomuona, huyu mama anastahili kufunga Ramadhani au astahili kufunga?
Ndio. Ndio.
Na hata kama astahili kufunga, vipi afanyeje ili naye aweze kuwa ndani ya ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah ashrafil anbiyai wal mursalin. Salako zuri, alhamdulillah. Ni cha msingi ni kuuliza tu juu ya hukumu ya watu wawili, ya mama mjamzito na mama mwenye kunyonyesha. Ukiangalia katika Qur'ani haijatajwa hukumu ya mama mjamzito na mama mwenye kunyonyesha, lakini kwamba sisi tunasema dini yetu ya Uislamu au Qur'ani kitabu ambacho kimejitosheleza na ni kitabu ambacho kwamba kinatakiwa kifanyiwe kwamba istinbatul ilmia. Ulama wamemtia mama mwana mjamzito na mama mwenye kunyonyesha ni katika ile aya pale Allah alivyosema kwamba wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale wasioweza kufunga I mean kwamba wafidie katika kulisha maskini. Sasa wakawagawanya hawa kina mama katika sampuli mbili, wakasema kama itakuwa ni mwanamke ambaye kwamba ananyonyesha au mwanamke I mean kwamba ambaye kwamba ni mjamzito, katika ujauzito wake au katika kunyonyesha kwake akaa anahofia nafsi yake yeye mwenyewe, yani kwa maana kwamba anapata shida yeye na si yule kuhofia mtoto aliyekuwepo tumboni au si kuhofia mtoto mwenye kunyonyesha, huyu atakuwa ana hukumu yake. Na kama atakuwa kwamba yeye anahofia mtoto aliye tumboni au anahofia mtoto anamnyonyesha, basi kuna hukumu zake. Ama ulama wamesema kwamba kama itakuwa ni mtoto ambaye kwamba ananyonyeshwa, mama anahofia mtoto au anemnyonyesha, au kwamba atapata madhara akiacha kumnyonyesha, au mama anahofia kwamba katika ujauzito wangu asipokula mwanangu atapata madhara, atatoka katika afya mbaya, basi hao wanaingiza katika hilo wanaingizwa katika hilo kundi kwamba katika kundi ambao kwamba hawawezi katika kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Sasa hukumu yao nini? Wamesema ulama, kama atakuwa anahofia nafsi yake mwenyewe mama huyu anakuwa anaingia katika kundi kama la mgonjwa. Man kana minkum maridhan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar, kwamba mama ataingia kwa maana nafsi yake anaisikia uzito, anaisikia nafsi yake uzito katika kunyonyesha au katika ujauzito, basi ataingia katika kundi kwamba yeye atakuwa ni kama mgonjwa. Kwa cha msingi baada ya funga itabidi kwamba alipe, itabidi afanyeje? Halipe, lakini asitoe fidia. Lakini akiwa anahofia kwamba ataingia katika kundi la ugonjwa, lakini kama atakuwa anahofia Kwamba nafsi yake mwenyewe anahofia kwamba mtoto, afya ya mtoto, basi ataingia katika kundi mama anajiona ni mzima, manake anatoka katika ugonjwa, isipokuwa kwamba hajafunga kwa sababu ya mtoto. Kwa itabidi katika kipindi hichi atoe fidia, alafu katika mwezi wa Ramadhani ukiisha afanyaje? Alipe. Hii ndo nadhani katika hukumu.
Fidia gani anayotakiwa itoe?
Na vizuri sana. Fidia ambayo anatakiwa kwamba itoe mama ni kwamba ni hapa tu, ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'am miskini, amlishe maskini, amlishe maskini katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kile kwa kadiri atakavyoweza. Kama ataweza milo mitatu, ataweza milo miwili, au hata kama ataweza mlo mmoja, kama alivyosema al-Imamu Ahmad bin Hanbal kwamba mlo mmoja unamtosha mtu kwa kadiri ya uwezo wake, na kama hawezi yote basi sheria inamuonea, inamwekea kama katika msamaha.
Huyo maskini unamlisha vipi? Kuna maskini ambaye unaweza ukamkuta labda unamlisha maskini amefunga.
Ndio.
Huyo maskini lazima awe amefunga, au hata kama akiwa ni maskini hajafunga lakini hajala, mimi namuita mchana anakuja nakula, au vipi?
Ndio. Tunasema kwamba al-afdal bil afdal, cha msingi zaidi ni kumwangalia aliyefunga. Cha msingi kwamba ni kumwangalia yule aliyefunga na ni mu'min. Kuna daraja, kuna mtu aliyefunga ni mu'min. Kwa huyu ndio kuangaliwa zaidi katika kupewa katika fungu la hili chakula. Ama ashumu kwamba sasa hayupo katika mazingira, umeenda katika mji ambao kwamba unapatikana peke yako Muislamu, lakini sasa katika wale waliokupo sio Waislamu, basi nitakiwa mlisha hata asiyekuwa Muislamu. Uislamu hujazuia katika sheria hii. Unaruhusiwa kumlisha yule asiyekuwa Muislamu katika hiyo ili kuweza kuipata ile ibada ya fidia. Wallahu aalam. Na haya nadhani ni kauli ya al-Imamu Ash-Shafi wa Imamu Ahmad wenyewe ndio wamepita kwamba huyu mwanamama itabidi kwamba atoe fidia pamoja na kuja kulipa. Lakini wapo baadhi ya wanavyuoni katika kufanya uadilifu katika elimu wamesema kwamba hapana, mama huyu yeye hahusiki tena katika kulipa wala hana fidia. Bimaana mama mjamzito yeye kishapita imepita, hatolipa huko wala hatotoa fidia. Ni moja katika kauli za Abdullah ibn Abbas.
Ya wapenzi watazamaji wa UKC TV, bado nipo na Sheikh Chuma hapa wa msikiti wa External Ubungo jijini Dar es Salaam.
Wallahu alam. Naam. Naam. Naam, naam.
Tunaendelea kidogo na maswali mawili matatu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Sheikh, hebu tuambie ni aina ya watu gani ambao dharura kwendana na dharura zao watakazokuwa nazo
Naam. Ndio.
hawaruhusiwi, wanaruhusiwa kutofunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aina ngapi ya watu, yani aina ngapi ya dharura ambazo zinaswihi na zinaruhusiwa mtu kutofunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Nadhani kufanya istinbat al-ilmia katika aya hii, wa ala alladhina man kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Lakini vile vile katika kile kipengele wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kwamba ukiangalia Allah kuna wawili kashaweka wazi, man kana minkum maridan au ala safar, yule ambaye kwamba atakayekuwa ni mgonjwa au yupo safarini, Allah kashamtoa huyu akiwa katika ugonjwa au yupo katika safari. Na safari ni ile kwamba urufu ya watu, kwamba kutoka hapa kwenda Kigamboni, sisi tunasema sio safari kwa sababu ile umaarufu wetu, lugha yetu tunasema kwamba sio safari. Lakini mtu akitoka hapa akienda Chalinze tunasema hii ni safari. Na ndio maana kwamba hata akija mwanao akauliza babako ameenda wapi, utasema kwamba ametoka ameenda Kigamboni, kwa maana kwamba sio safari. Lakini babako ameenda wapi? Amesafiri ameenda Chalinze. Kwa hiyo tunaangalia kwamba ni urufu ya watu pale wanatamka vipi kile kitu safari, sawa? Kwa ala kuli hali msafiri, kwa maana msafiri ametolewa, atakuja kulipa fidia bi maana ya kufunga, na huyu hahitaji fidia kulisha maskini katika mwezi ujao. Lakini na mgonjwa, mgonjwa neni katika yule ambaye kwamba Allah azza jalla tabaraka taala kamweka wazi. Ila sasa ugonjwa wa sampuli gani? Ugonjwa unaokusudia hapa ni ule ugonjwa ambao kwamba akiacha kufunga kunahofiwa kuto kupona kwake, au sio kuto kupona tu, kuto kupona kwa haraka, au inahofia kwamba kwa kule kuacha kwake kufunga atavunja dozi. Sasa sheria ya Uislamu ikasema hapana, huyu mtu natakiwa kwamba atumie zile dawa ili aweze kufunga I mean aweze kupona, na lengo la kupona mtu kuwa na afya ni ile kwamba kuendelea kufanya ibada zijazo. Kwa hiyo tunasema kwamba hapana, mtu huyu mgonjwa anatakiwa sampuli kama hivi, mwenye maradhi kama haya, au lese kwamba masuala ya HIV anaruhusiwa kama ana dozi maarufu HIV anaruhusiwa, masuala ya sukari, masuala hivi na hivi, ala kuli hali wa sampuli hivi anaruhusiwa. Ama yule mgonjwa ambaye kwamba ana mafua, kitu ambacho kwamba ni kitu ambacho anaweza kakihendo, kitu ambacho anaweza kakihendo, japo wapo baadhi ulama wanasema kwamba hata mwenye mafua, lakini tunasema hapana, kauli rajihi kwamba magonjwa yale ambayo kwamba mtu anaweza akayamudu yasimtie dhiki katika funga yake, huyu haruhusiwi katika sheria. Ni katika watu wawili wa kwanza. Watu wengine tunapata katika hii aya kwamba wale wasioweza kufunga, Abdullah bin Abbas alivyotafsiri aya hii akasema kwamba sheikhun khabir, ni mtu mzima, mtu mzima, ni mtu mzima anaweza kae haumwi. Angalia, ni mtu mzima ambaye kwamba haumwi, lakini amepatwa na utu uzima, utu uzima ambao kwamba afya yake yeye ile kuweza kuhenda kufunga hawezi, au alajuza bimaana kwamba bibi, kwa mtu mzima hata kama haumwi, ondoa kwamba mtu mzima anaumwa sukari, anaumwa pressure, no, mtu mzima hata kama haumwi lakini kuhofia afya yake, sheria ya Uislamu ikasema kwamba watu wa sampuli hawa wawili, bibi na babu, wanaruhusiwa kufanyaje? Kula, ila hawa ma'al fidia, lazima watoe nini? Watoe fidia. Ambapo hapa nikasema kwamba swali lako ulizo mara ya kwanza, ukimwangalia mwanamke mjamzito, ukimwangalia mwenye kunyonyesha, ambao hawa hawapo, tunawaingiza huku katika wala alladhina yutiqunahu fidyatun tam, tunaingiza katika kundi kwamba wasioweza.
Kwanza
Kwa ukiwafanyia summation utakuta ni kama watu wa sampuli sita, wallahu alam, bimaana msafiri, mgonjwa, babu, I mean bibi, wote tunaunganisha watu wazima, lakini vile vile tunamkuta mwanamke mwenye kunyonyesha, nimeweka vizuri lakini vile vile
msafiri,
tunamkuta mwanamke mjamzito na msafiri ambao nimeshataja, lakini mgonjwa.
mjamzito, msafiri, mgonjwa.
Kwa unapata ni sampuli sita, hebu ni bibi, babu, moja moja kwa mbili, unapata kwamba msafiri, mgonjwa, mwanamke kunyonyesha, mwanamke mwenye kunyonyesha na mwanamke mjamzito. Bali ulama wengine wameenda mbali kabisa, mwenye kufanya kazi ngumu, yani yupo katika migodi, wameenda mbali sana ulama, wameenda mbali sana. Mwenye kufanya kazi ngumu yupo katika mgodi, bila kula hawezi kufanya zile kazi ngumu katika mgodi. Wakasema baadhi ya ulama, huyu katika sheria anaruhusiwa kula, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kufanyaje, lakini kwa zile kazi zake no, huyu anaruhusiwa kula isipokuwa atatoa fidia. Hii ni katika istimbati ilmia, wallahu alam. Kwa kuna hizi addition kama hizo ambazo wameongeza baadhi ya ulama ambazo zipo katika vitabu kisheria. Naam.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na Sheikh Chuma hapa.
Naam. Naam. Naam.
Naona haya ni baadhi ya maswali machache ambayo nimebahatika kuonana naye na kumuuliza kama ulivyoona, nadhani ametujibu vizuri kabisa, kiufasaha kabisa, kwa mujibu kabisa na aya ametoa.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah.
Umeona, mwenye kuelewa ameelewa, mwenye kujifunza amejifunza.
Mashallah. Mashallah.
Naomba tuendelee tena kufuatilia vipindi vyetu vya UKC TV.
Mashallah.
Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nitakuwa nakuletea darasa namna hii la maswali, ili na wewe uweze kupata kujifunza katika haya maswali yanayojibiwa na mashehe wetu.
Mashallah. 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 Naam. Naam.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nakutakia Ramadhani njema. Asante sana Sheikh.
Jazakumullah khair.
Shukran.
Barakallahu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.